BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online. Tunazidi kuletea matangazo hapa na pale kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo sasa hivi mambo yanazidi kuendelea. Kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Hii ni BMP TV Online na mimi ni Sesde Mr Orange, na huu ni muhtasari wa habari. Kushambulia upande wa kulia ili kufanikisha shambulio la kushoto na kumfanya Rais Paul Kagame kupoteza mwelekeo wa kisiasa na kuachwa akijibu tu bila mpango madhubuti. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili kufahamu mambo ambayo yanazidi kuendelea leo 16 Juni 2025, ambao BMP TV Online inakuletea matangazo haya. Habari za leo zinaleta taarifa muhimu za kisiasa na kidiplomasia zinazohusisha mgogoro wa kisiasa na kimkakati unaoendelea kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, ambapo Rais Felix Tshisekedi anaendesha mkakati mkubwa wa kidiplomasia unaolenga kuangusha na kudhibiti utawala wa Rais Paul Kagame wa Rwanda. Watu wachache tu ndani ya Jamhuri ya Kongo na bara la Afrika wanaelewa ukubwa na kina cha vita hii ya kimya inayoendeshwa kwa ustadi mkubwa na Rais Felix Tshisekedi. Watu wachache tu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na bara la Afrika wanaelewa ukubwa na kina cha vita hii ya kimya inayoendeshwa kwa ustadi mkubwa na Rais Tshisekedi na timu yake ya kidiplomasia. Hii ni zaidi ya mzozo wa kawaida, ni mapambano ya kimkakati ya kisiasa yanayoathiri usalama wa eneo lote la Afrika ya Kati na hata uhusiano wa kimataifa. Habari kamili. Mchezo wa chess uliobebwa kwa umahiri na Rais Tshisekedi. Kuanzia mwaka 2025, Rais Felix Tshisekedi amekuwa akitekeleza mkakati wa kidiplomasia wa hatua nyingi mbele. Mkakati huu unafanana na mchezo wa chess wa kitaalamu ambapo kila hatua hupangwa kwa ustadi wa hali ya juu. Tshisekedi anapiga hatua kwa usahihi mkubwa kushambulia upande wa kulia ili kufanikisha shambulio la kushoto na kumfanya Rais Paul Kagame kupoteza mwelekeo wa kisiasa na kuachwa akijibu tu bila mpango madhubuti. Hii imemsababisha Kagame kukosa uwezo wa kutabiri na kudhibiti mikakati ya Rais Tshisekedi na timu yake. Pigo la ghafla kwa Kagame. Banyamulenge wanaounga mkono Kongo wamvamia kimya Marekani. Katika hali ambayo ilimfanya Kagame kukosa fahamu juu ya kinachoendelea, Rais Tshisekedi aliandaa mkakati wa kushambulia kimya kimya kupitia kundi la Banyamulenge walioungwa mkono na Kongo wanaoitwa Agara. Mikakati hii ilijumuisha mashambulizi ya kidiplomasia dhidi ya taasisi muhimu za kimataifa, ikiwa ni pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kupitia mtu wa karibu na Rais Tshisekedi, Massad Boulos, na hata kupanua shinikizo ndani ya Umoja wa Ulaya. Katika ziara rasmi ya Massad Boulos nchini Kongo, mkutano wa siri ulifanyika baina ya Rais Tshisekedi na viongozi wa Banyamulenge wanaounga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kagame alifikiria ni mkutano wa kawaida, lakini alikosea sana. Ziara ya kimkakati ya kuondoa Kagame katika meza ya maamuzi ya kimataifa. Wajumbe maalum wa Kongo Enoch Ruberangabo, Sebineza Jansko na Muhamiriza na Joseph Nyezimara waliwasili Marekani na baadaye Umoja wa Mataifa, huku wakikagua ustawishi wao katika meza za maamuzi. Wakati huo huo, walitembelea Paris na Brussels na kuwasilisha ujumbe thabiti wa kuunga mkono serikali ya Kongo na kupinga uongozi wa Kigali na vikundi vya Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 vinavyohusiana na Rwanda. Kagame alipojua kuhusu mkakati huu wa kidiplomasia, alijaribu kutuma mashirika kama Isoko na Mahoro Peace Association kujaribu kupunguza msuko, lakini tayari Kongo ilikuwa mbele kwa hatua nyingi. Kagame aondoka kwa aibu katika CAC.
Rais Tshisekedi alifanya kazi kubwa kuzuia Kagame kuchukua uongozi wa zamu katika Jumuiya ya Nchi za Afrika ya Kati CAC kwa usaidizi wa mawaziri wa Kongo ikiwemo Sam Adubango na Didier Mazenga. Kongo iliweka nguvu katika ukanda wa Afrika ya Kati na kumfanya Kagame kushindwa na hatimaye kujiondoa kwa aibu mwenyewe kutoka uongozi wa CAC. Bunge la Uingereza linalazimisha Kagame kutazama ukoba wake. Katika kikao cha bunge la Uingereza tarehe 9 Juni 2025, Julien Paluku, mmoja wa viongozi wa Kongo, alifungua hoja hadi dhidi ya Rwanda akielezea kuwa kina madhara ya vita ya zaidi ya miaka 30. Zaidi ya watu milioni 10 wamekufa, wanawake zaidi ya 500,000 wamebakwa, wakimbizi wa ndani ya milioni 7, watoto milioni 3 hawasomi. Akaonesha pia jinsi Rwanda inavyotumia eneo la hifadhi ya Virunga kwa ajili ya utalii huku ikivuruga amani mashariki mwa DRC ili kumuwezesha kuendelea na mikakati yake. Mnyarwanda Mnyamurenge aliyekuwa akitetea Rwanda alipigwa mfano na seneta wa Uingereza aliyemkamata aende Rwanda akatae usalama wake baada ya kuleta maneno ya kupotosha bungeni. Qatar. Doha, mkataba wa kidiplomasia wafuta vishindo vya M23 pamoja na RDF. Katika mazungumzo ya kidiplomasia Doha, Rais Tshisekedi alikataa vishindo vya kurejesha nguvu za kikosi cha M23 kusimamia Kivu Kaskazini kwa miaka 8 kama ilivyopangwa mwaka 2009. Hali hii ililazimisha Qatar kuandaa rasimu mpya inayofuata mchakato wa mazungumzo na Nairobi na kusisitiza mchakato wa mazungumzo Nairobi na kusitisha matakwa ya magaidi kama sehemu ya makubaliano. Kampeni ya kidiplomasia ya Kongo ya kupinga propaganda ya Kigali Geneva. Waziri Patrick Muyaya na waziri wa haki za binadamu wa Kongo waliendesha kampeni kubwa Geneva kupinga propaganda ya Kigali kuhusu mzozo wa mashariki mwa Kongo. Kampeni hii ilifanikisha kuunganisha uongo wa Rwanda na kuleta ukweli wa kidiplomasia kwamba Kongo ni mstari wa mbele wa amani na utulivu katika ukanda huo. Kigali yaanza kujisalimisha, win-win ndiyo sera mpya. Baada ya miaka mingi ya vitisho na mashinikizo, waziri wa mitandao wa Rwanda Olivier Nduhungirehe ameanza kuzungumza kuhusu ushirikiano wa win-win, ishara ya kuwa Kagame hata tena udhibiti wa hali ya mambo. Hali hii inaonyesha kuwa meza ya kidiplomasia imeshawashwa na Kongo na imeshinda, na kwamba Kigali inaanza kusikiliza na kupokea masharti ya ushirikiano. Ujumbe mkali kwa wapinzani, Katumbi na Kabila wamechelewa. Wakati viongozi wa upinzani kama Moise Katumbi na Joseph Kabila bado wanatafuta msimamo madhubuti, Rais Felix Tshisekedi ameshanua kambi yake kidiplomasia kote ulimwenguni. Ujumbe unaotolewa kwao ni wazi: mchezo umekwisha, dunia imeshajua ukweli, Kongo imeshinda, ninyi mmechelewa na mmeachwa nyuma. Mtazamaji wetu popote ulipo, tunaangazia taarifa nyeti na yenye umuhimu mkubwa kuhusu hali ya kiafya ya Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame. Kwa siku kadhaa sasa kumeibuka sintofahamu kubwa ndani ya nchi ya Rwanda kufuatia kutoweka kwa ghafla kwa Rais Kagame katika shughuli za kawaida za kitaifa na kimataifa. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika kutoka ndani ya duru serikali ya Rwanda, inasemekana kuwa Rais Kagame alipatwa na maradhi yasiyojulikana na kuhamishwa haraka kwa ndege ya mataifa ya nje. Hata hivyo, serikali ya Rwanda haijatoa tamko rasmi kuhusu suala hilo hadi sasa. Kinachozua wasiwasi mkubwa zaidi miongoni mwa raia wa Rwanda na hata jumuiya ya kimataifa ni ukimya uliotanda kwa zaidi ya siku 10 tangu kuanza kwa tukio hilo. Hakuna taarifa kutoka ikulu ya Kigali, hakuna ujumbe kutoka kwa waziri Na hakuna picha wala video za Rais Kagame zilizotolewa hadharani. Ukimya huu umepelekea raia wengi kuanza kujiuliza maswali mengi bila majibu. Hali ya wasiwasi imeongezeka mitandaoni, ambapo baadhi ya raia na wachambuzi wa kisiasa wameanza kuhoji ikiwa huenda rais huyo aliyewahi kujinasibu kwa maneno makali kuwa hata Mungu anamwogopa huenda amefariki dunia. Kauli hiyo iliyowahi kunukuliwa miaka kadhaa iliyopita inarudiwa sasa na wananchi wanaojiuliza ni vipi mtu mwenye kauli hiyo anaweza kupatwa na ugonjwa mzito kiasi cha kutolewa hadharani. Katika miji kama Kigali, Butare, Busanze na Rubavu, hali ya taharuki inazidi kuonekana kwa wananchi ambao wanatafuta majibu. Baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa vimeripoti juu ya harakati za kijeshi zisizoeleweka katika maeneo muhimu ya nchi hiyo, jambo ambalo linaongeza taswira juu ya mustakabali wa uongozi wa taifa hilo. Tunasubiri taarifa rasmi. Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na msemaji wa serikali ya Rwanda, ikulu ya nchi hiyo au vyombo vya usalama kuhusu hali halisi ya Rais Kagame. Ulimwengu unangoja kwa hamu kufahamu ukweli. Je, rais wa Rwanda yuko hai? Yuko wapi na yuko katika hali gani? Hii ni taarifa rasmi ya hali ya kisiasa na kidiplomasia inayowakumba mataifa yetu na bara letu. Tunaendelea kufuatilia na kutoa taarifa zaidi kadri tunavyozipata. Hii ni BMP TV Online. Furahia update zetu, subscribe, like pia no comment, na hivyo utakuwa zaidi kwa sababu kila wakati utakuwa unapata update za moto kabisa kama hizi za leo. Asante.
BMP TV Professional Update.